Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu tukufu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii kwanza kuwafikishia salamu Waislamu wote wa mtaa Mufti Issa Shaaban Simba. Jumapili kama ya leo ya wiki iliyopita, mimi Sheikh Zaidi, Sheikh Alfani, Sheikh Abubakar na wengineo tuliowakilisha katika hadhara ya mtume wetu Muhammad iliyofanyika huko Hedaru, Moshi, Kilimanjaro, kwa ndugu yetu Sheikh Yusuf Kidago. Alhamdulillah, ndugu zetu wale wana mapenzi makubwa na sisi, mapenzi ambayo hayana mfano kwa namna walivyoonyesha kwetu sisi. Tulikuwa wageni wengi sana, wengi kupita maelezo, lakini alhamdulillah kwa mapenzi yao kwetu sisi tulionekana ndio wageni kuliko wageni wengine. Lakini kilichotupa utukufu ni kwamba wale wenzetu ni watu wa kheri na walitupenda kwa ajili ya nini? Ya kheri. Hawakuwa na jambo jingine lolote, sio kwa elimu zetu wala sio kwa sababu tutoka kwenye mji mkubwa sana, lakini ni kwa sababu ya kudumisha haya tunayoyafanya ya kheri. Basi mtu mwema humpenda mtu wa kheri. Kwa hiyo Sheikh Yusuf hakusita kututangaza na kuambia Waislamu yale tunayoyafanya. Alhamdulillah, kila tunapotoka ndio tunajua thamani ya hichi tunachokifanya, lakini hapa tulipo tunaona kama ni jambo la nini, la kawaida sana, lakini tunayofanya ni mambo makubwa. Mungu atulinde na huyo shetani ambaye tumetoka kumsikiliza muda huu, asije akatuchanganya tukajikuta ndio hivyo tena. Miongoni mwa mambo ya kheri, kielelezo tunacho hapa hapa. Tukumbuke awamu ya kwanza masjidi hii tulikuwa vipi na leo tuko vipi. Kila aliyekuja leo bila shaka nafsi yake imefurahi, hata kama hakucheka watu wakamsikia, lakini nafsi imefurahi. Ni kwamba shughuli tunayoifanya ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analiridhia, na kwa hatua hii iliyofikia, ninaamini mwanzoni tulikuja na mashaka, la, huu msikiti utawezekana kweli, huu msikiti utawezekana kweli, lakini hatua hii inatuonyesha kwamba kumbe inawezekana sana tu. Siku zote jambo la kheri kwa mwanadamu huwa ni zito, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna zito. Tuendelee na msimamo wa kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuhakikisha tunayafanya kutafuta radhi zake. Inshallah, ipo siku tutakusanyika sote hapa kwa ajili ya kufurahia ufunguzi wa msikiti ukiwa umependeza na watu wanafanya ibada zao. Baada ya hayo, mimi na mambo matatu tu, kwa kuwa watoaji wa mawaidha huwa tunao, haiwezekani kila mmoja asimame atoe mawaidha. Mimi kama kiongozi nitazungumza mambo ya kiongozi tu, wasemaji wapo watasema. Na mambo matatu tuyakumbushana. Jambo la kwanza, tuwafahamishe Waislamu wote mliopo hapa na wale ambao hawapo. Baada ya kikao chetu cha tathmini, tulikusanyika viongozi wote, maimamu wa misikiti yote ya mtaa wetu au kata yetu ya Mufti Simba, tukaandaa taratibu za kuliandaa eneo letu katika maeneo rasmi ya kiutawala. Kwa hiyo kila msikiti uliopo katika kata ya Masjidi Mufti Simba ipo chini ya uongozi maalum wa msikiti. Viongozi wanajua mipaka ya msikiti hadi msikiti ni sehemu zipi.
Lengo la kuainisha maeneo haya ni kutaka kufanya jambo hili liwe ni jambo rasmi kwa Waislamu wote. Lengo la kuandaa mazingira ya mipaka maeneo yetu ni kuhitaji jambo hili liwe ni rasmi kwa Waislamu wote. Tunatakiwa Waislamu wote tuuhudumie Uislamu kama jinsi Uislamu unavyotuhudumia katika mambo yetu. Uwe mwema Uislamu unakuhudumia, uwe mbaya Uislamu unakuhudumia, lakini Waislamu kuhudumia Uislamu tunakuwa tunajibagua bagua sana katika utekelezaji wa mambo hayo. Kwa hiyo tumegawa maeneo yote na yapo kwenye utawala wa misikiti na viongozi hayo wanayajua, na tulikubaliana viongozi waanze vikao vya ndani, viongozi waanze kukaa kwa ajili ya mipango ya ndani kwa lengo la kuhakikisha taratibu zote za mapungufu ya kwenye kamati mbalimbali za uongozi yamekamilika. Mfano kamati za misikiti zikamilike, lakini tukasema kwamba kila msikiti uunde jumuiya ya vijana na kina mama. Jambo hili lilifanyika ndani ya mwezi wa 7, tulihitajika lifanyika katika mazingira hayo, liwe limekamilika. Kuanzia mwezi huu wa 8 na wa 9 tulikubaliana kwamba viongozi wote wa misikiti kupitia misikiti yao waanze kufanya mikutano ya hadhara, kuwaita Waislamu wanayekuja msikitini, wasiokuja msikitini, wenye kunywa pombe, wasiokunywa pombe, kila mmoja na design yake, lakini madha ni Muislamu aitwe. Maana kuna wengine ukiwata msikitini kwa sababu ni mlevi anahisi kwamba anakuja kusemwa aje. Sasa tukakubaliana kwamba mikutano ya hadhara ifanyike, na si ajabu Waislamu kuitana hadharani barabarani wakakaa kuzungumza mambo yao. Mbona ya serikali tunakaa barabarani tunasikiliza? Mbona siasa zinafanyika barabarani tunakwenda kusikiliza? Kwa hiyo nawakumbusha viongozi mliopo hapa, sasa mwezi wa 8 umefika, umeanza. Kwa hiyo ile mikutano ya hadhara ianze kuwaandaa watu na kuwafikishia ajenda tunakusudia ya kuwataka Waislamu wote bila kujali makabila yao, rangi zao na mahala walipotoka, wahakikishe wanawatamia Uislamu kwamba ndiyo chombo chao na wauhudumie Uislamu ili Uislamu bila mashaka yoyote uweze kuwahudumia Waislamu mahala pote walipo. Lakini kuwaambia Waislamu kwamba kila mmoja hapa, mnaona tunakuja hadhara hii ni watu wachache, japo kuna wengine wanaunga mkono lakini hawaji. Tunakusudia Waislamu wote sasa wa kata Mufti Simba washiriki kwa hali na mali. Hizi 2000 tunazozitoa, mnaona kazi inafanyika. Tunahesabu 400,000, 500,000, 600,000, lakini mambo yanakwenda. Inawezekana hii 2000 baadaye ikawa ni tukatoa hata Waislamu wakatoa hata shilingi 500 500, yakaja mamilioni ya fedha. Kwa mfano tulikuwa tukifikiria tu kata nzima Mufti Simba maeneo yote tu Waislamu 4,000 tu, si zaidi ya hapo. Angalau tu Waislamu 4,000 tu wenye kujitambua watakaotoa shilingi 2,000 2,000 au 1,000 1,000. 1,000 1 mara 4,000 ni shilingi ngapi?
Milioni 4.
Na
Milioni 4.
milioni 4. Katika mizunguko yetu tangu tumeanza tumeweza kufika huko.
Na
Milioni 4 zikabidhiwa msikiti fulani hivi ni hela ndogo.
bado.
Kwa hiyo tunahitaji tufanye hayo. Na Muislamu atakayekwenda kinyume na huko muambie, mimi nasema hapa na huko misikitini muambie. Muislamu atakayekwenda kinyume, maana hii mwezi wa 8 na mwezi wa 9 ni mwezi wa kutoa elimu, kuambia Waislamu umuhimu wa kufanya jambo hili. Muislamu atakayeingia mitini, siku atakapohitajia Uislamu, lazima tuanze kupiga mahesabu ya kuanzia ilipokata, hata kama tutazika saa 1 usiku, lakini tuhakikishe kama anafanya gunguri, lazima sasa awajibike. Kama we ni mja wa gunguri, gunguri litakusaidia. Lakini kama ni mja wa Mungu, elekea kwa wenzako, Waislamu wenzako, ili mshirikiane pamoja.
Utasimamiwa jambo lako lolote la dini mpaka uhakikishe umefidia gharama ambazo hukutoa, na hili jambo sio dhambi. Na tunakusudia baada ya hapo tukae na viongozi wa hao wa magunguri, tuwaambie kwamba gunguri la Uislamu au gunguri la Waislamu ni Uislamu wenyewe chini ya misikiti yao, ili Muislamu akipata na jambo linalohitajia Uislamu, badala ya kwenda kumwamsha Sumbantale si Pita, aje kwa imamu kwanza, bwana, nimekuja nyumbani kwako kuna moja mbili tatu. Na Wakristo wana magunguri yao kama Wakristo kwa mujibu wa madhehebu yao. Haiwezekani ifikie hatua Muislamu anabana na mambo ya kigunguri, watu wanatengwa kwa mambo ambayo sio ya kisheria, na Waislamu wanasapoti, wanaona ile jambo lina nguvu kuliko nini? Kuliko Uislamu. Hili jambo halifai kwa sasa, lazima tuwaambie gunguri la Waislamu ni Uislamu. Kwa hiyo Waislamu wote lazima wapate elimu hiyo na washirikishwe na washiriki kama jinsi inavyopaswa kushiriki. Naamini tutamaliza mwaka huu tukiwa na tija kubwa, na mpaka 2019 tutapofikia inshallah matokeo yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo ninawaomba viongozi, mwezi wa 8 umefika, anzeni sasa kuitana vikao vya mitaani, mfikieni kila aliye Muislamu na muwe na orodha maalum ya watu wote mlioalika na watu wanaohudhuria, kwa sababu ndani ya mwezi wa 8 na mwezi wa 9 ndio miezi ambayo tumekusudia sensa ipatikane katika kata yetu Mufti Simba. Kwa hiyo ninaomba, nakumbusha viongozi mlifanye hilo na Waislamu wajue kwamba hilo jambo litakuwepo. Tuungane mkono katika hili, tuhakikishe tunakwenda vizuri katika dini yetu.